So Riggy G, so mlikuwa naye till July?
Yeah, till early July when alianza kuprepare for trip yake to the US. Pia kukaanza kuwa na a lot of issues, lack of trust. Then pia yeye ako surrounded na watu wenye hawaelewi industry vizuri.
Lack of trust, eh?
Yani mtu anakuwa na hakutrust. Then pia kitu ingine, I'm sorry to say this, tribalism Kenya mazee, it has a long way to end.
Okay.
Yeah, so mtu anaona, hey, huyu jamaa amekuwa gava, haongei the same mother tongue na mimi, siwezi mtrust. Yeah, so mtu ana prefer let me work with people who are closer or next to me from my area.
Oh, okay.
Juu ndakupatia example saizi ya presidential security team. Ah, mazee, ni hard sana upate mtu si wa mtaa yake mwenye ako hapo, because mazi ilianza na era ya Moi. Moi alikuwa anaenda for loyalty, and to have this loyalty unataka watu wako, ndio in case mtu akuja na a different story ya kusell, anapata information. Yeah.
Oh, okay. So kuna hiyo nini, but during hii 4 months was there any incident ile pale mlienda kitu ika happen?
Yeah, tumekuwa na maattack, tumekuwa na maattacks Limuru, Laikipia.
Limuru ilikuwa ile vitu zilikuwa destroyed?
Mazee, gari ikapigwa.
So hiyo ilikuwa nini, like what happened, like mlifika saa ngapi, chaos ikaanza saa ngapi, mlimuevacuate aje?
Chaos zilianza around 12 hapo, wakati sasa mkutano imeshika. Then just a group of goons walitokea tu from nowhere, wakaanza tu kupiga kelele, hawamtaki hapa, nini, chaos.
Mm. Yes.
So hapo mazee unashindwa like hii build up imetoka wapi? Have they been prepared before? Have they been briefed? Juwezi tu toka tu mahali mtu aingie studio yako aanze kusema, ah, hii show iko nini, haiwezi, hatutaki mwafu. Lazima ni mtu amekuwa prepared psychological and mentally na amekuwa psyched up.